Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdih. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Karibu ndugu zangu katika bustani la mauti, bustani ambalo ndani yake twayazungumza yale yanayofungamana na ulimwengu wa akhira. Twazungumza mambo yanayofungamana na mauti, kuanzia kufaa kutamani kufa mpaka mwanadamu yuwafa na mpaka mwanadamu yuaingia ndani ya kaburi na kuulizwa ndani ya makaburi na yote yanayofungamana na masala kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tuna kiyama. Kiyama ni temshi ambalo latumika kuonyesha ya kwamba mwanadamu katika marahil ambazo yuwasafiri nazo hapa duniani iko marhala moja, marhala ambayo yaitwa ni marhalatul qiyama. Alqiyama ni sampuli mbili, au marahilul qiyama ni marhala mawili. Kuna alqiyamatu sughra na kuna alqiyamatul kubra. Ingawaje wengi wetu twajua kwamba kiyama ni mpaka siku watu watakapofufuliwa, watu wasimamishwe mbele ya Mwenyezi Mungu, watu wahesabiwe, kisha wakwenda peponi waende na wakwenda motoni waende. Wengi wetu twafahamu kwamba hicho ndicho kiyama, lakini fil hakika ni kuwa kiyama ziko mara mbili. Kuna alqiyamatu sughra na kuna alqiyamatu alkubra. Alqiyamatu sughra ni mauti, na imethubutu kwa akwali mbalimbali kwamba almautu ni alqiyamatu sughra. Miongoni mwa dalili zinazothibitisha ya kuwa kufa ni kiyama kidogo ni yale maneno yaliyozungumzwa na Al-Mughira ibn Shu'ba aliposema, yaquluna alqiyama alqiyama, watu wasema qiyama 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 qiyama. Akasema wa innama qiyamatu ahadihim mautuhu, hakika si jambo jingine kiyama cha mmoja wao ni kufa kwake. Yani tukimwona mtu amekufa, Yule tayari kiyama chake kishasimama. Lakini kiyama hichi ni kile alqiyamatu as-sughra, ni kile kiyama kidogo. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha amepokea asema, kana rijalun min al-a'rabi jufatan, kulikuwa watu katika wa mabedui ambao kwamba tabia zao ni ngumu, walikuwa wakimwendea Mtume wakimuuliza maswali. Watu wafika wamwambia Mtume, mata saa, kiyama ni lini ya Rasulallah? Siku moja bali mabwana wakati wamuuliza Mtume haya maswali, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale kando yake au katika wale waliokuwa wakimuuliza kulikuwa na kijana mdogo. Mtume akamwambia, in yaisha hadha la yudrikuhu lharamu hatta taquma alaykum saatukum. Mtume akamwambia, ikiwa huyu ataishi hatokuwa mzee mpaka nyinyi kiyama chenu kitakuwa kimewasimamia. Ni kiyama gani hichi ambacho Mtume ilikuwa yuwakizungumzia? Mtume alikuwa yuwazungumzia alqiyamatu as-sughra. Kwa hivyo kifo, ndugu zangu, ni alqiyamatu as-sughra, ni kiyama kidogo. Kisha kuna alqiyamatu al-kubra. Alqiyamatu al-kubra ni kile kiyama ambacho kitawaenea watu wote katika mahshar, kama namna zilivyokuja nususi mbalimbali ambazo kwamba zazungumzia kiyama kama hicho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja alqiyamatu sughra na alqiyamatu kubra, amevitaja kwa pamoja katika aya mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratu Abasa, Mwenyezi Mungu asema thumma amatahu fa aqbara, kisha akamfisha mwanadamu. Hiyo ni alqiyamatu sughra. Fa aqbara, akaingia kwenye kaburi mwanadamu kama huyu. Thumma idha shaa anshara, kisha Mwenyezi Mungu atakapotaka atamfufua mwanadamu kama huyu. Hiyo itakuwa ni alqiyamatu alkubra. Kwa hivyo alqiyamatu sughra na alqiyamatu alkubra zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja ndani ya Alquranul Karim. Na alqiyamatu sughra ndilo bustani la mauti ambalo kwamba leo sisi twalizungumza. Ndugu zangu, ni nini kifo? Kifo, mauti, kama wanavyosema ulamai, ni intiqalun min halin ila hal, au kwa lugha nyingine wanasema ni mufarakatu ruhi aljasada, ni mtu agure katika maisha haya aingie katika maisha mengine, au ni kama wanavyosema kufa ni roho igure itoke katika hichi kiwiliwili, hichi kiwiliwili ambacho kwamba ndicho kinachozungumza, ndicho kinachotembea. Zamani roho inapotoka katika kiwiliwili kama hicho, hii ndiyo ambayo huitwa ni mauti. Katika hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa mauti haya ya kiwiliwili kuepukana, roho kuepukana na kiwiliwili, Mwenyezi Mungu amejalia kila mmoja yatampata popote kwa ile namna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga. Miongoni mwa hikaya zinazozungumzwa katika vitabu vingi ni ile hikaya maarufu ya yule waziri wa Nabii Daud. Nabii Daud alikuwa ana waziri wake, waziri mzuri. Huyu bwana alikuwa ni waziri wa Nabii Daudi mpaka Nabii Daudi akafa. Nabii Suleiman alipochukua nafasi ya babake akawa ni waziri wa Nabii Suleiman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kuichukua roho ya waziri kama huyu, akamtuma Malakul Maut. Malakul Maut alipofika kwenye jalsa ya Nabii Suleiman na waziri yuko katika jalsa ile, Nabii Suleiman alayhi salam akalahidh, akatambua ya kuwa mbona Israeli Yuamwangalia sana huyu waziri wangu. Lakini wakazungumza mpaka wakamaliza. Israeli akatoka. Alipotoka yule bwana wazir akamwambia Nabii Suleiman, mandhar ya huyu bwana yamenitisha, mandhari yake yameniogopesha. Nani? Akamwambia huyu ni malakul maut. Israeli waziri akawa amwambia Nabii Suleiman, asingeliniangalia sana, ila ni ishara ya kuwa huyu bwana yuataka kunitoa roho. Naomba tafadhali amrisha bisati rihi inichukue inipeleke maeneo ya mbali, ili huyu bwana Israeli asitoe roho yangu. Nabii Suleiman akaamrisha bisati rih, ikambeba bwana kama huyu ikampeleka kule alikotaka. Siku ya pili Israeli amemjia Nabii Suleiman. Nabii Suleiman amwambia, jana ulipokuja katika jalsa ulimtisha waziri wangu, waziri mpaka akawa ana wasiwasi. Ni kwa nini? Akamwambia, nilikuwa namuangalia sana kwa sababu nilikuwa nimeambiwa baada ya muda fulani ukifika niitoe roho yake akiwa mahali fulani, na mimi nashangaa kwamba yuko katika jalsa yako, lakini ajabu, nilipotoka hapa nikaenda ile sehemu ambayo ilikuwa nichukue roho yake, nikifika nimemkuta ameketi yuwaningojea, nikaichukua roho yake. Hivi ndivyo mauti namna yalivyo. Wama tadri nafsun, nafsi haijui itakufa wapi, nafsi haijui itakufa kwa munasaba gani, wala hakuna nafsi inayojua ni sababu gani ambayo itamfanya mtu afe. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Soma aya nyingine Mwenyezi Mungu akisema, qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin. Soma aya nyingine Mwenyezi Mungu akisema, ainama takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Kwa hivyo mwanadamu namna atakavyoishi ataliingia bustani la mauti, ikiwa si leo, ikiwa si kesho, ikiwa si kesho kutwa, lakini kuna siku ni lazima ataliingia bustani kama hili ambalo kwamba ni hadiqatu almaut. Lakini ndugu zangu watukufu, katika kuingia hadiqatul maut watu huingia sampuli moja? La, kila mmoja huliingia hadiqatul maut kulingana na matendo yake aliyoyafanya. Na ndiyo maana ndugu yangu Muislamu, lau utawashuhudia wale almuhtadharun, wale watu ambao kwamba roho zao zatoka, lau utawahudhuria uwaangalie, utaona kila mmoja hufa kwa sampuli yake. Kwa nini kila mtu afe kwa sampuli yake? Ni kwa sababu watu wale kila mmoja kuna mambo aliyoyafanya akafa kwa namna ile ambayo kwamba amekufa. Tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kifo chake unapoisoma historia, chanzo ni homa na kuumwa na kichwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amerejea katika hijjatul wadaa. Mtume alaihi salatu wassalam akaketi masiku aliyoketi, kichwa kikaanza kumuuma. Mtume alaihi salatu wassalam, kichwa na homa, kichwa na homa. Lakini soma kifo cha Mtume katika awakhirul umri, mwisho wa umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kitu gani alikuwa akikizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maneno ya mwisho ambayo alikuwa akiyazungumza katika kifo chake, alikuwa akiwahimiza masahaba akiwaambia, as-salata wama malakat aymanukum, nawahimiza na swala na kuwafanyia wema wale ambao nyinyi mmewamiliki watumwa wenu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahimiza masahaba akiwaambia as-salata as-salata, swala swala, akiwahimiza mambo kama haya. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka yuondoka duniani matamshi yake makubwa aliyokuwa akiwahimiza masahaba ni watu kushikamana na ibada ya swala? Ni kwa sababu yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi katika swala, na namna unavyoishi umri wako, namna unavyoupeleka ndivyo namna utakavyomalizika. Ndugu yangu Muislamu, muangalie Sayyidina Umar ibn al-Khattab, uone zile ahwalul muhtadharin baada ya Sayyidina Umar kudungwa kisu na Abu Lu'lu'a al-Majusi. Baada ya kudungwa Sayyidina Umar na ikatabayan kwa kadhia ndefu, ikatabayan kwamba Sayyidina Umar hawezi kupona, watu wakimpa maziwa, maziwa yale yatoka vile vile yalivyo katika matumbo yake. Abu Lu'lu amerarua matumbo ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab, hakuna kinachobakia ndani ya tumbo lake Sayyidina Umar. Ni kitu gani ambacho Sayyidina Umar ibn al-Khattab alikuwa akiwahimiza watu? Sayyidina Umar alikuwa akipoteza fahamu, akifungua macho alikuwa akiwauliza hal salla nnasu, je, watu wameswali? Na mpaka mwisho Sayyidina Umar akawaambia nileteni maji, katika hali ile ile aliyoko akawaambia nileteni maji, akaletewa, akatawadhi. Sayyidina Umar akaswali juu ya kitanda hali ya kuwa ni mgonjwa. Kwa sababu gani? Ameishi ndani ya ibada ya swala. Na hivi ndivyo namna ilivyo, yamutu almar'u ala ma asha alayhi, kila mmoja mauti yatampata kwa yale mambo aliyokuwa ameshikamana nayo zamani alipokuwa yeye yuko hai. Soma na kinyume chake, msome Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Al-Jawabu al-Kafi, akipiga mifano ya watu ambao waliishi hali ya kuwa ni waovu, ilipofika wakati wao wa kufa, watu kama wale wakapata vifo vya tabu. Watu kama wale wengine walikuwa ni walevi. Mtu yuambiwa sema la ilaha illa Allah, na mpaka mwisho yuwashindwa kuitamka la ilaha illa Allah. Aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde na kifo kama hicho. Watu wengine ambao kwamba walikuwa ni wafanyibiashara, kwa sababu alishughulika na biashara akamsahau Mwenyezi Mungu, mauti yamempata, roho yake yatoka, watoto wamwambia baba sema la ilaha illa Allah, awambia irekebisheni nyumba fulani. Watoto wamwambia sema la ilaha illa Allah, awambia liangalieni shamba fulani, mpaka roho imemtoka na ameshindwa kutamka la ilaha illa Allah. Msome Hujjatul Islam Al-Imamu Al-Ghazali katika Ihya'u Ulumiddin, wakati akizungumza masala ya husnul khatima, akimzungumza mwanafunzi wa Al-Qadhi Iyadh, mwanafunzi ambaye alikuwa mgonjwa, akienda kwa tabibu, tabibu akamwambia ili wewe upoe maradhi haya ni lazima kila baada ya muda angalau upate glasi moja ya pombe. Yule bwana akawa yuanwa pombe kila baada ya muda fulani ili apone maradhi kama yale. Amekuwa yuwafa Al-Qadhi Iyadh amekwenda yuwamwangalia mwanafunzi ambaye alikuwa yuwamtarajia, mwanafunzi ambaye alikuwa ana imani na yeye, amwambia sema la ilaha illa Allah. Yule mwanafunzi yuwatingisha kichwa, amwambia la. Kila akimwambia sema la ilaha illa Allah, mwanafunzi atingisha kichwa, mpaka mara ya tatu akamwambia la la, na kijana kama yule akakata roho. Al-Imam Al-Ghazali asema Al-Imam Al-Qadhi Iyadh akamuona mwanafunzi wake katika usingizi, akamuuliza imekuwaje ukafa kifo kama hichi, na wewe ndiye mwanafunzi niliyekuwa nikikutumainia? Akamwambia kuwa mimi nilikuwa nimeambiwa na tabibu kila baada ya muda fulani niwe nikipata glasi ya pombe, kwa sababu ya kunywa pombe kama lile Mwenyezi Mungu ameninyima husnul khatima, ameninyima mwisho mzuri.
Ndugu zangu Waislamu, ahwalul muhtadharin, ukienda ukiwaona watu namna wanavyokufa, tabu wanayopata, waweza ukapata kitu ukajua ya kuwa kama namna hawa walivyofika katika hali hii, na mimi pia kuna siku nitafika katika hali kama hii, ikiwa sikushikamana na mambo yatakayomridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu asituondoshe duniani ila kwa kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.